E bana, mambo vipi, inakuwaje? Siku ya jana tunajua kwamba zilifanyika tuzo za Oscar kwa mwaka 2023 na hizi ni tuzo za 95 I think, na nyota wa filamu wa Hollywood walikusanyika ili kujua ni nani atakayeshinda tuzo ya Oscar siku ya Jumapili. Hii hapa ni orodha ya washindi katika tuzo za 95 za Oscar huko Los Angeles nchini Marekani. Na unakumbuka of course, tuzo za Oscar za mwaka jana ni lile tukio ambalo Will Smith alipiga mtu ngumi. Unakumbuka eh? Ehe, lile tukio ambalo Will Smith alimpiga Chris Rock kwenye tuzo za Oscar za mwaka jana na kufungiwa kabisa kushiriki kwenye hizo tuzo au kuonekana tena kwenye tuzo zile. So kwa mwaka huu zimefanyika tena once again. Kwa hiyo ndo mwendelezo wake sasa tuzo za Oscar za mwaka huu. Picha bora ilikuwa ni Everything Everywhere All at Once, na mwigizaji bora wa kiume alikuwa ni Brendan Fraser, The Whale. Fraser alimshukuru mwelekezaji wa The Whale Darren Aronofsky kwa kunipa njia ya ubunifu. Fraser alimshukuru mwelekezaji akisema kwamba alimpa njia ya ubunifu mpaka kukamilika kwa kazi yake ambayo alifanya kwa mwaka. Mwigizaji bora wa kike alikuwa ni Michelle Yeoh, Everything Everywhere All at Once, kwenye movie ile ile. Lakini pia filamu bora ya kimataifa ilikuwa ni All Quiet on the Western Front, na mwelekezaji bora au director bora amechukua Daniel Kwan na Daniel Scheinert, Everything Everywhere All at Once. Hii ni mwelekezaji, yani director bora kutoka kwenye movie ile ile ambaye walishinda na Michelle Yeoh. Lakini wimbo bora wa asili ulikuwa ni Naatu Naatu, Kaala Bhairava and Rahul Sipligunj, RR. Hii nahisi in India hii. Lakini ubunifu bora wa mavazi ni Black Panther Wakanda Forever. Hii ni kwenye ubunifu bora wa mavazi, mavazi ambayo yametumika kwenye Wakanda au Black Panther. Yes, mavazi ambayo yametumika pale, basi mbunifu wa mavazi ameshinda. Yani ubunifu wa mavazi ni ile movie ndio imeshinda. Ubunifu bora wa uzalishaji ni All Quiet and Western Front. Hii nahisi ndo ambayo imefanya movie ya Everything Everywhere All at Once ambayo pia ilikuwa akina Brendan Fraser katika The Whale pamoja na Michelle Yeoh, Everything Everywhere at Once ndio imeshinda pia kwenye ubunifu bora wa uzalishaji. Hizo ni baadhi ya washindi katika tuzo za Oscar. Of course, jana kwenye utoaji tuzo huo aliweza kufanya show Rihanna, na unajua Rihanna amekuwa na mwaka mzuri kabisa mwaka 2023 kwa sababu alianza kufanya show kwenye tunaita nini ile super finali ya Super Bowl, na alipiga show, alitumia ile ya half time ya dakika 15 zile za Super Bowl. Ilikuwa ni bonge la show na inatajwa moja ya show ambazo zimefanya vizuri kabisa ya half time ya Super Bowl finali ile ya mpira wa soka ule wa Marekani ule wa Super Bowl NFL. Kwa hiyo Rihanna pia amefanikiwa kufanya show kwenye tuzo usiku wa utoaji tuzo za Oscar, na Rihanna anakuambia kwamba ilipita miaka 7 bila yeye kupanda jukwani. Kwa mwaka huu amefungua milango na anafanya show nyingi sana. Kwa hiyo hao ni washindi wa tuzo za Oscar za mwaka 2023 ambazo zilifanyika Los Angeles nchini Marekani. Yes, mimi ni Elmando kutoka hapa Bongo5.